Yes, bana, wakati likitajwa jina la Augustine Okrah kurejea kwenye ligi hapa nyumbani Tanzania na kujiunga na kikosi cha wananchi Young Africans, taarifa ambazo nimezinyaka ni kuhusiana na nyota wawili wa kikosi cha Yanga ambao kimsingi wanaondoka ndani ya kikosi cha wananchi Young Africans, yani kwamba maisha yao ndani ya Yanga yamefika tamati. Naitwa Nahodha Mstaarabu pana kwa Dimba Jacob Mlai, like, comment, share na ndugu jamaa na marafiki, na mimi nitakusogezea hizi taarifa za wachezaji wawili ambao wanapisha wa kimataifa wanaondoka dirisha dogo ndani ya kikosi cha wananchi Young Africans. Like, comment, share na ndugu jamaa na marafiki, lakini pia subscribe channel yetu ya VOT Media. Mara zote tumechangamka na tunakupa zile taarifa mbalimbali ambazo unastahili kuweza kuzipata za kimichezo, kisiasa, kiuchumi, lakini pia comedy zinapatikana hapa, filamu kwa maana tamthilia na vitu vingine kama hivyo. Sasa wakati Yanga ikiwa tayari imefanya sajili mbili ambazo mpaka hivi sasa zimefanyika, mchezaji mmoja mzawa na mwingine wa kimataifa. Tayari Yanga wamemtambulisha Shekan Ibrahim Hamis kutoka JKU ambaye ni mchezaji halali wa kikosi hiko cha wananchi Young Africans, lakini wako mbioni kumtambulisha Augustine Okrah kutoka Ghana ambaye inaelezwa kwamba mabingwa hawa kwenye ligi yetu hapa nyumbani Tanzania watakwenda kumtambulisha siku ya kesho. Lakini ripoti za ndani ambazo VOT Media tumezipata zinaeleza kwamba mabingwa hao wa kihistoria wa ligi kuu ya kandanda nyumbani Tanzania, naizungumzia klabu ya Yanga, wana fainali wa kombe la shirikisho barani Afrika msimu uliopita. Ripoti ni kwamba wapo kwenye mazungumzo ya mwisho jioni kabisa, wapo kwenye mazungumzo ya mwisho ya kuachana na nyota wake wawili. Nafikiri nyota gani ambao Yanga wana mpango hasa wa kuachana nao? Basi ni nyota wawili, mmoja ni mshambuliaji lakini mwingine ni beki wa kati. Yes, klabu ya Yanga wapo katika mazungumzo na mshambuliaji wake Hafiz Konkoni kwa ajili ya kuweza kuvunja mkataba wake, lakini pia beki wa kati Gift Fred kwa ajili ya kuweza kupisha sajili mpya ambazo kimsingi zinakuja kuchukua nafasi. Yanga inaendelea kuinda sahihi ya mshambuliaji mmoja mgeni kabla ya Konkoni kushindwa kufanya kilichotarajiwa kutoka kwake, huku Gift Fred akikosa nafasi mbele ya mabeki wazawa wa Kitanzania. Bakari Nondo Mwamnyeto amekuwa akismenti nafasi yake kama nahodha, lakini pia Ibrahim Bacca naye pia amekuwa katika wakati mzuri pamoja na Dickson Job, jambo ambalo limepelekea nyota Gift Fred kushindwa kabisa kupenya kwenye kikosi cha wananchi Young Africans. Kwa hiyo ripoti zinaeleza kwamba Konkoni atapisha, lakini pia Gift Fred ataondoka. Wanafikiri mchezaji gani atakuuma wewe kama shabiki wa Yanga kuondoka kwenye kikosi cha Yanga kati ya Gift Fred na Hafiz Konkoni? Comment yako ni muhimu sana chini hapo. Tuende pamoja ili tuweze kujua nini ambacho kinaendelea katika ulimwengu wa kimichezo. Naitwa Nahodha Mstaarabu Panakodimba Jacob Mlaya. Asante, endelea kuwa na sisi, endelea kurehani ama kutufuatilia kwa uzuri kabisa VOT Media. Chao.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.